Heshima rasmi kwa mgeni wetu, kipenzi chetu, ndugu yetu, udugu wetu, Jonas Nkya, kaka boss. Watoto tulieni basi. Jambo hili gumu. Hapana chezea. Mbona jambo?
Chama mpaka uchaguzi ndio mnakutana.
Hamkutani mpaka mwanze balaa, kila siku tupo.
Chadomo hapo. SCM magauni.
Jamani, sogeni basi nyuma nyuma huko, watu wanalalamika. Ah, walai mbona shughuli. Mkiziba maiki hapa, mtihani wake mkubwa kweli kweli, hazisikiki zinakata. Akishavishwa skafu studio na udugu wangu mie nilijenga kwao, kwangu mimi nikabomoa, niache ni mimi.
Nini tambe leo?
Tulia, ngoja avishwe skafu. Tulia. Ah. Mbona jambo limefika Kilosa. Kilosa inatisha kama njaa ya asubuhi. Ukipiga mswaki lazima uwe. Twende kazi. Niacheni nicheze leo.
Sasa niacheni nitambe leo. Na udogo wangu.
Miaka 48 hajasikia. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mzee Omeri oye! MNEC Nkya oye! Na sisi oye! Ndugu Jonas Nkya, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ukituwakilisha wana CCM wenzako wa mkoa wa Morogoro, ndugu yangu Rehema Mohamed Mwimi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilosa, ndugu yangu Jamila Mionga, mwenyekiti wa UWT wa wilaya na mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya ya Ulaya, Mwalimu Josefu, mjumbe mwenzangu wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. CCM oye! Jamani, sasa natoa itifaki tusikilizane kidogo. Sawa eh? Sawa ndugu zangu eh? Sawa ndugu zangu eh? Natoa itifaki kwanza alafu mambo mengine yataendelea. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya mliopo mbele yangu, bila kuwasahau wenye viti na makatibu wa jumuiya zote tatu ngazi zote ndani ya wilaya yetu, mabalozi na wakereketo wote wa CCM, asalamu alaikum. Bila kuwasahau wakazi wa Ulaya, tumsifu Yesu Kristo. Mmependeza hapa, mbona mmenyamaza? Mmependeza. Haya, ndugu mgeni rasmi, kwa ruhusa yako sasa naomba kwa ufupi kabisa nitoe utambulisho wa viongozi tuliohudhuria katika sherehe yetu hii ya ngazi ya wilaya ya kutimiza miaka 48 toka Chama cha Mapinduzi kuzaliwa kwake. Kiti aliyemaliza muda wake wa CCM wa wilaya ndugu yetu Nasoro Udulele, ulipo popote. Oe. Haya, vijana wa itifaki nisaidieni kutafuta kiti akae mwenyekiti Udulele. Mtafutieni kiti akae.
MNEC tunajivuna msomi ulobobea, mwanasheria kiboko Tundu Lissu asubiri. Kilosa tunalo jambo na wewe twakuchagua, kwa kazi unazofanya inshallah twakuombea. Ni mwaka wa uchaguzi, madiwani mko wapi? Simameni niwaone, tupungiane mikono. Mwaka huu kuna jambo na jambo linawahusu. Miaka 48 Samia mitano tena. Umoja ndio ushindi, tuungane kwa pamoja, tushikaneni sawia, tushinde ushindi dume. Hakuna wa kutushinda, wahuni wakae mbali. Hapa tuna jambo letu, Samia mitano tena. Anitama viongozi, tunalo jambo la mama Samia anatutosha, mngine tufate wapi? Wahuni wapige mbali, tumeweka tumefunga. Ni mwaka wa uchaguzi, Samia mitano tena. Kongole ndugu katibu wa wilaya unatosha, salamu zangu pokea za Chama cha Mapinduzi. Samia anakujua, ndiyo maana kakuweka kwa kazi unazochapa, Samia mitano tena. CCM oye! Kina mama oye! Wananiita Kibuzo wa Kibuzo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jamani, hata mliokaa kwenye matenti ya mshangilii. Haya, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Haya, mliokaa meza kuu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Yeye angekuwa rais wa
Ulaya
Kaka yangu Mneki, mjumbe wa halmashauri kuu yetu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, niseme itifaki imezingatiwa kwa ajili ya muda. Ndugu katibu, umetuita na tumeitika. CCM oye! Umati huu uliposema uje na tumefika. Sisi tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo unaifanya ya kutulea. CCM oye! Hebu nyosha hivi kama wote tunakubali Lema yuko hapa Kilosa. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, sisi tupo na bado tutaendelea kuwepo kwa sababu chama hiki kinatuhitaji tuwepo ili serikali ifanye kazi. Sasa kwa sababu dakika ni chache na muda ni mchache, sisi tumekubaliana wenye viti wote pamoja na viongozi wote kwamba chama hiki tunaenda na Daktari Samia Suluhu Hassan 2025 kama maagizo yalivyokuja na maelekezo ya chama. Baada ya hapo tunawaunga wote mkono viongozi wetu wa chama ambao wapo na wanafanya kazi, ukiwepo wewe ndugu Mneki. Sisi tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na wewe. Na wanaoongea kwamba Mneki yuko pamoja na chama hiki na viongozi, mkono hivi, mkono hivi tuone. Mneki, huu ni ushahidi, umeuona wazi kwamba tuko pamoja na wewe, chama hiki unatuwakilisha vizuri sana. Nawashukuru wenzangu kwa kunipa nafasi hii, kunipa heshima ya kusema kwenye jukwaa hili. Nawashukuru sana, asanteni.
Wanawake safi, kina baba nguruma, wanawake wanatosha watoshi, na chenchi inabaki. Samia oye! Piga kelele kwa mneki wake. Jamani, mimi sio mwongeaji sana kulingana na muda. Wanawake tunatosha, tunaweza mneki, na chenchi inabaki. Hapo vipi? Wataweza? Asante.
Kilosa oye! Mama Samia oye! Sasa mimi nikisema Mama Samia, nyinyi mnasema mitano tena, si ndio? Mama Samia, Mheshimiwa Mwinyi, nawashukuruni sana. Mheshimiwa viongozi wa CCM wa wilaya ya Kilosa mkiongozwa na katibu wa wilaya, na waheshimiwa sana viongozi wa wilaya nzima kutoka kwenye kata tofauti tofauti mliokuwa hapa. Kwanza ningependa kuanza kwa kuwashukuru kamati ya siasa ya wilaya kwa kunipendekeza na kwa kunialika na mimi niwe mmoja wa watu wa kuja kusherehekea birthday ya chama na nyinyi leo. Nawashukuruni sana CCM oyee. Lakini ndugu zangu, mimi ningependa kuanza kwa kuwapongeza. Niwapongeze wana Kilosa wenzangu, niwapongeze wana Ulaya wenzangu, niwapongeze wakazi wa eneo hili. Wengi mmeacha kazi zenu leo, mmekuja hapa kusherekea birthday ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuruni sana CCM oyee. Lakini mimi naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru kwa kuendelea kukiunga chama chetu mkono. Leo tunaongelea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Sio miaka midogo, kweli si kweli? Tunaongelea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, safari ya maendeleo, kweli si kweli? Ndugu zangu, mimi tasema maneno machache, lakini naomba niwaambieni jambo la kwanza. Chama chetu kina misingi mingi, Chama cha Mapinduzi. Lakini misingi mikubwa ni mitatu. Msingi wa kwanza ndugu zangu ni wanachama. Na nikiangalia hapa ninaona wanachama wengi, CCM oyee. Hii inaonyesha kwamba chama chetu kiko hai, chama chetu kinakubalika na chama chetu kitaendelea kushika dola kadri siku zinavyokwenda. CCM oyee. Ndugu zangu, katika kuthamini msingi huu wa wanachama, hapa juzi wengi mmeona mkutano mkuu tumefanya mabadiliko ya kanuni na katiba yetu. Nadhani wengi mnajua ya kwamba sasa hivi nguvu ya kuchagua viongozi iko kwa wanachama, kweli si kweli?
Sasa hivi mnaochagua viongozi mnaowataka kuanzia balozi na kamati yake, kweli si kweli? Kamati za utekelezaji za matawi zote mmepewa nguvu hiyo, mfanye maamuzi nyinyi, kweli si kweli? Zamani tulikuwa tunajifungia kwenye chumba watu 600 700 pale Kilosa au pale Mikumi, tunaamua hatima ya kwenu. Sasa hivi na chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumeamua kuishi dhana hii kwamba mtaji wa chama huu ni wanachama, na wanachama muamue hatima zenu wenyewe, CCM oyee. Lakini ndugu zangu, msingi namba 2 wa chama chetu, msingi namba 2 wa chama chetu ni maendeleo. Tunakubaliana tukubaliane hapo? Bila maendeleo kweli tungeweza kusimama hapa na kusema Mama Samia mitano tena? Tungeweza? Tungekuwa na nguvu ya kusema maneno hayo? Lakini kwa sababu tumekubaliana kwenye Chama cha Mapinduzi ya kwamba ajenda kubwa ni maendeleo, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo, anasaidiana na wabunge huku, anasaidiana na waheshimiwa madiwani na waona hapa wengi, na maendeleo yanakuja. Kweli si kweli? Mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba katika mikoa ambayo imependelewa kimaendeleo, Morogoro ni mkoa mmojawapo. Tupige makofi kwa Mama Samia. Na ukitaka kujua mkoa wa Morogoro pia umependelewa kimaendeleo, na hivi juzi ametupa mawaziri wawili, kweli si kweli? Tuna waziri Kilosa Kati, Profesa Kabudi, na tuna waziri Mikumi ndugu yangu Londo, kweli si kweli? Tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, Kilosa tunaoijua wengi sio Kilosa ya sasa. Tunakubaliana? Kilosa miaka 5 10 iliyopita sio Kilosa ya sasa. Tunakubaliana? Manake kila siku mambo yanafanyika, mengine yanachelewa, na hiyo ni binadamu, lakini angalau vitu vinaonekana. CCM oyee! Rais analeta hela, wabunge wanasimamia hela, madiwani wanasimamia miradi huku, na mambo yanakwenda. CCM oyee! Naomba niwahoji wenzangu, tuna sababu ya kuwa na nongwa na Dr. Samia? Niwahoji tena, Dr. Samia atapata kura za kutosha hapa? Nirudie tena sasa kwa nguvu na mimi nipate moyo. Mama Samia atapata kura za kishindo hapa Kilosa? CCM oye! Ndugu zangu, nguzo ya tatu nimesema mbili, nimesema moja ni wanachama, na nikawakumbusha kwamba sasa hivi tumeleta nguvu kwenu, muamue hatima zenu wenyewe. Ya pili nimesema maendeleo, na kwa pamoja tumekubaliana hapa kwamba rais ameleta fedha, wabunge wanapambana, wanazisimamia vizuri, na madiwani pia wanapambana kuhakikisha kwamba fedha zile zinafanya kazi iliyotakikana. Lakini la tatu, ndugu zangu, ni amani na utulivu. Na ili hata juzi wakati tunazindua sherehe zetu kule Ngerengere, niliwaambia wenzangu ya kwamba nguzo ya tatu ya chama chetu ni amani na utulivu. Nchi yetu ina amani, kweli si kweli? Nchi yetu ina utulivu. Naona Kongo sasa hivi wanapokimbizana, naona Uganda huko kwenye mipaka yao wanapokuwa na matatizo. Nchi yetu iko salama na tulivu. Hiyo ni ajenda yetu. Lakini nikawaambia wenzangu pale, je, ndani ya chama tuna utulivu? CCM oyee! Na kwa sababu leo ni birthday ya chama, ni lazima tuambiane ukweli kwamba tabia ya kushikiana mapanga imekuwa ni kubwa sana kwenye chama chetu. Tuache wenzangu, CCM oyee. Tabia ya kusengenyana tuache wenzangu, CCM oyee. Sisi wote tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kuwa na nongwa. Ile philosophy ya ubaya ubwela kule kwenye mpira wa Simba kwenye chama haina nafasi hata siku moja. CCM oyee. Kwenye chama chetu tofauti za mitizamo ni lazima. Wewe utakuwa na mtizamo huu, haki yako. Huyu ana mtizamo huu, haki yake. Lakini isifika mahali tofauti zetu zikatugawa. Isifike mahala tofauti zetu zikasema mwambie Nkya mwizi, Mwambie Nkya sijui jambo gani, mwambie Nkya hafai, mwambie Nkya tusifike hapo. CCM oye! Kwa mimi huwa sijali, nadhani wewe mnanifahamu, wewe sema, lakini iko siku utahitaji Nkya akusaidie mahala, kweli si kweli? Iko siku utamhitaji katibu Rehema yule akusaidie mahala, kweli si kweli? Sasa na matusi yote tunatokana na huko nitakusaidia? Katika hali ya kawaida tutajenga nyumba moja. Na shida kubwa ya chama chetu ni hiyo. Mimi nasema niongee hii kwa sababu najua tuko katika uchaguzi, tunakwenda uchaguzi sasa. Na sisi kama viongozi tusema haya, tutafika mahala chama kitakuwa vipande vipande. Tutafika mahala tutaanza kutafuta wanachama waje wapige kampeni hawaonekani, na hakuna sababu za msingi. Tunajenga nyumba moja, sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Kwa nikasema ndugu zangu, ni vizuri kama kiongozi tukumbushane ya kwamba kuwa na mitazamo tofauti ni jambo la kawaida kabisa, lakini tofauti za mitazamo zisivuke mipaka. Tusiishie kutukanana, tusiishie kusengenyana, kutengenezeana ajali. Kwa sababu mwisho wa siku ni lazima wote tukipiganie chama chetu. CCM oye! Ndugu zangu, naomba pia nitoe rai, na tunatambua mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama na kwenye dola. Ninawaombeni wenzangu CCM, hasa sisi au wengine wenye matamanio ya kugombea, tufanye huko tupitepite kiungwana. Sisi tunaelewana wenzangu? Huwezi kumzuia mwana CCM asipite. Ngumu hiyo. Wanasema CCM kugombea ni kama kifo, lazima tufe, si ndio? Lakini tufanye mambo kiungwana. Lengo chama chetu kiwe salama. CCM oye! Kwa wenzangu huko mnaopita pita, punguzeni vurugu. Mnaopita pita kwa ubunge huko Kilosa kati huko Mikumi, punguzeni vurugu. Profesa apumue afanye kazi zake, na Mheshimiwa Londo huko apumue afanye kazi zake. Twendeni mdogo mdogo. CCM oye! Kwenye majimbo huko ya udiwani, wacheni madiwani wamalize muda wao vizuri. Hata kama diwani anakwenda kufa, basi awe kifo kizuri, si ndio? Asivyo amenuna. CCM oye! Sasa tusio sababu za kuwapa watu stress kwa muda huu uliobaki. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuruni. Nimeongea kiundani kidogo, lakini naamini mmenielewa. Lakini kikubwa mimi nawashukuruni sana. Nawaona wazee wangu wengi hapa. Naona mzee Mahewa hapa, naona wazee kule, naona vijana nawajua hapa, wameacha kazi zao wamekuja hapa, wote kule wanapungia. Mnatupa moyo kwamba chama chetu kina nguvu, na tunaposherehekea miaka 48 chama chetu kitaendelea kushika dola. CCM oye! Mimi sina shaka na Ulaya. Mmesema wenyewe mtampa rais kura nyingi. Wagombea wote wa udiwani watakaoteuliwa hapa mtawapa kura nyingi. Lakini najua kwenye kata nyingine zote jimbo zima la Mikumi na wilaya ya Kilosa tutashinda kwa kishindo. CCM oye! Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuruni. Ningeongea sana lakini tumekaa kuanzia asubuhi hapa, najua mmechoka na kuna zoezi lingine la keki nimeambiwa na katibu hapa. Lakini nasema naombeni muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na hatutawaangusha. Mmeona tuko na rais mzuri, tuko na rais mwenye mipango. Kwa wenzangu watendaji wa chama, mmeona kuna magari, vile vitu havijatoka hewani, watu wamekaa chini wakapambana. Wengine mmepata pikipiki, kuna wengine nasikia zinakuja baskeli, nimeona Dodoma juzi, si ndio? Maana yake tunawajali na tunafanya hivi ili na nyinyi mkijali Chama cha Mapinduzi na wananchi mwafanyie kazi iliyotukuka. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, nawakaribisha Mikumi, nawakaribisha mkoani Morogoro, mje tunywe chai, hakuna nongwa. CCM oye! Asanteni sana.
Asante sana mneki.
Asante, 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 asante Mheshimiwa Mneki, karibu sana. Ndugu wapenzi wa Kereketwa, leo tumesajili wanachama 45 kwa siku ya leo, lakini juhudi hizi ziendelee kata zote, matawi yote. Huu ni mwaka wa uchaguzi, tusilale. Asante, karibu Mneki.
CCM oye! Sasa katika kufunga nikasema ni vizuri ninapotamka neno tumefunga ama tumeahirisha, tuahirisha sio? Sababu kuna mwakani tena. Lakini ni vizuri na wewe uwepo kwa sababu ndio mwenye kata yako. Ndugu zangu, naomba nirudie.
Kuwashukuru sana. Naomba nirudie kuwashukuru sana. Wengi mmejitokeza, mmeacha kazi zenu, mmekuja kukiunga Chama cha Mapinduzi mkono. Nawashukuruni sana na naomba niseme msituchoke. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke kwamba sherehe zetu leo zimefungwa rasmi. Mungu awabariki na mrudi majumbani mwenu salama, hasa ambao mnakwenda mbali. CCM oyee! Asante.